Habari za saizi ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV. Taarifa ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ni kuhusiana na Malaika. Bibia Malaika alisema hana mahusiano yoyote na bwana Harmonize Chinga. Hana mahusiano naye yoyote, na alipoweza kufanyiwa interview aliweza kumkataa. Lakini tumeshangaa kwenye tuzo ya TMA Bibia Malaika ameweza kuchukua tuzo ya Harmonize pamoja na kwenda stejini kwa matashtiti huku akiwa anacheza sana. Watu wengi wameweza kushangazwa na hilo jambo, lakini wote wa yote ndo kama hivyo, Malaika mwenyewe ameweza kututhibitishia kutokana na tukio ambalo ameweza kulifanya.
And the winner is Harmonize.
He. Anakuja. Mwambie ni speech ya Kiingereza aanze kupractice huko huko.
Amevaa nguo nyekundu.
Anazungumza Harmonize.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mbele yenu hapa naitwa Mariam almaarufu Malaika. Nimekuja kupokea tuzo hii kwa niaba ya Harmonize. Asanteni sana.
Jambo lingine ni kuhusiana na swala la Haji Manara. Haji Manara bwana ameamua atoe siri ya mke wake kutokana na jinsi mke wake vitu ambavyo anaweza kumfanyia, vitu ambavyo anaweza kuvipretend akiwa naye. Vitu hivyo ni amezungumzia swala zima la kuweka password kwenye simu yake. Anasema password kwa mwezi anaweza akaweka hata mara 10, lakini kila password anayoihamisha, anayobadilisha, mke wake bado anaijua. Anajiuliza, anashindwa kupata majibu, tatizo ni lini? Ila wote wa yote ni wivu tu katika mahusiano, katika ndoa. Unajua ukiwa na mwenza wako lazima uwe na wivu naye. Kwa hiyo aliweza kuelezea vitu kama hivyo Haji Manara, lakini hiyo ni changamoto ambayo ameweza kuielezea katika ndoa yake. Kitu kingine ni kwamba kwenye
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru timu yangu na familia yangu Kings Music, nawashukuru mashabiki, wapenzi wa muziki mzuri, nawashukuru vile vile TMA kwa kuandaa na kuongeza motisha kwa vijana kama newcomers ambao wanastahili kuona kitu gani wanafanya ili kuachieve vitu kama hivi.
tuzo hizo ambazo zimeweza kutolewa wamepewa watu wengi wa Chino, wakina Alikiba, Harmonize na nani. Jay Melody naye pia tumemuona ni msanii ambaye tunaweza tukamweka ni kwenye chipukizi kama kina Chino. Lakini Jay Melody anaimba sana.
Nawashukuru vile vile
Kwenye comment watu kwenye page za TikTok watu waliweza kucomment pale wakasema, mnayemkubali Jay Melody mbona hajapata tunzo, nyie mnamkubali na nini?
kuongeza kwa vijana.
Nahitaji kuona comment yako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV. Karibu sana, mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani kutoka hapa hapa Ropai Online TV. Nawapenda sana.
Kizalofanikiwa Ula unapendelea, eti unampa nenga, unapendelea, oh, tuzo unapendelea. Acha wewe.
Kwa habari nzuri na za uhakika, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Ropai Online TV.